Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu hiki cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, na leo tuko katika hadithi ya 31. An Abil Abbasi Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa baba wa Abasi Saadi, Sahali mtoto wa Saadi Saidi, Mwenyezi Mungu amwie radhi, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, nijuze mimi, nifahamishe jambo ambalo nikilifanya atanipenda Allah subhanahu wa ta'ala na watanipenda watu. Ni swali zuri, swali zuri sana hilo ambalo alikwenda kuliuliza sahaba huyu kwamba ya Rasulullah, mimi nataka mapenzi ya watu wanipende, na yeyote katika sisi anapenda kupendwa, hakuna anayetaka kuchukiwa, nataka kupendwa. Lakini hujui kwamba ni jambo gani ukilifanya utapendwa, unakurupuka tu. Kwa kuna hatari ukafanya jambo ili upendwe, kumbe ndio unatengeneza mazingira uchukiwe, si ndio eh? Sasa yeye akaona mahali sahihi pa kwenda kuchukua ushauri ni kwa Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niambie ya Rasulullah, jambo gani nikilifanya watu watanipenda nilifanye? Faqala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumwambia mtu huyo, izhad fi dunya, upe nyongo ulimwengu. Izhad fi dunya, upe nyongo ulimwengu. Yuhibbaka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu. Dunia na vilivyo duniani vyote ukawa huna haja navyo wewe, Allah anakupenda sana ukiwa hivyo. Sio wewe kila unachokiona cha duniani unakitaka. Wataka wewe uwe na magari, wataka wewe uwe na majumba mengi, wataka wewe uwe na kila kitu. Hilo ni jambo ambalo litasababisha wewe kupunguzwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuyakosa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu utakapoipenda dunia utafanya lolote ili uipate. Ndio maana wanaoipenda dunia wanafanya michezo ya riba, mikopo ya riba na mambo mengine ili waipate dunia. Ndio maana wanaoipenda dunia wanafanya biashara za haramu, mirungi, kokeni, sijui vitu gani, na hata kazi za mabaa, kwa sababu mtu anaipenda dunia anakwambia mimi sichagui kazi, ndio eh? Ni kwa kuipenda dunia. Lakini usipoipenda dunia utakinai na maisha yoyote ambayo Mungu amekupa, na hapo ndipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu utayapata. Kwa hiyo ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazahadi fima inda nnas, na vipe nyongo vilivyo mbele za watu, watakupenda watu. Unataka watu wakupende, vipe nyongo vilivyokuwa mbele zao. Si tuko hapa eh? Musa ana simu yake Samsung, sawa eh? Ukifanya hivi, hebu leta simu nicheze gemu. Wewe huna simu, mbona wajipa uradi wa gemu wewe? Una uradi kabisa kwamba wewe ni mchezaji gemu maarufu na afu simu huna. Kwa hiyo utamuomba huyu tokea atakupa siku ya kwanza, sababu akikupa wewe ukicheza gemu yeye ana enjoy kwamba uone kuna mtu anapata raha kupitia kitu changu mimi eh? Kwa ana enjoy pale, maanake anakuchora pale, wachezea simu akiwa kakaa, umeona. Lakini siku ya pili na ya tatu inageuka kero. Ah bana, kila saa simu yangu bana, mimi mwenyewe na kazi zangu za kupiga simu na kupokea, kuchati, nasikiliza darasa, wewe kila saa unataka simu tu, umeona eh? Mwisho atakudanganya haina chaji, na kumbe imetoka sasa hivi chaji, kumbe umeona eh?
Wazahadi fima inda nnas, una kaka yako sehemu ukienda unatia stori pale, unaondoka. Kesho ukimwambia naja, anakwambia sawa, njoo. Ukienda tena mnatia stori, unaondoka. Lakini ushafika pale, ni rafiki yako au ni kaka yako, ni nani wako, umekaa pale, mara umeona kalamu nzuri tu, sawa eh? Umeona kalamu nzuri, pengine zile za shilingi 1000 moja kama hii bwana, kuna mtu alinipa sijui ndo kanipa yote, sijui anaona aibu kuichukua mwenyewe, lakini ndio hiyo. Umeona kama kaka hii nachukua eh? Siku ya kwanza anamwambia sawa, hamna neno. Kesho umeenda tena umekaa pale ofisi, pale nyumbani kwake au ofisini kwake, umekuta umeona eh? Niangalia angalia, ucheze cheze, ah, hizi nzuri sana hizi bwana, hizi wewe, hizi nipe mimi bwana. Ah, nenda. Kesho kutwa akimpigia simu, ah, kaka bwana, jioni nitakuja. Ah, jioni mimi nitakuwa kule sijui wapi site kule. Kesho kutwa akimpigia simu, bwana, kesho kutwa, kesho kutwa mimi nitakuwa nimeenda zangu Mbagala. Anakukwepa na ndio tayari ushatoka kwenye moyo wake hivyo. Wazahadi fima inda nasi yuhibuka. Umeona? Mtume sallallahu akamwambia izhad fi dunia, ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazahadi fima inda nasi yuhibbaka unasu, na vipe nyongo vilivyo mbele za watu, watakupenda watu. Hadithun hasan rawahu Ibn Majah wa ghairuhu bi asanida hasana. Kwa hiyo tuangalie hawa ndugu zetu tunaowaombaomba vitu na nini, hata kama wanatupa, lakini tujue tunapunguza nukta za mapenzi mpaka mwisho yataisha kabisa eh? Hasa hivi vitu vidogo vidogo hivi. Fadhali pia mjomba wako, baba yako, kaka yako, mwambie bana, huko mimi nimemaliza unga mimi, lakini vidude dude vidogo vidogo unamkera. Maana yeye paka kakinunua hiki kwamba alikuwa na kazi nacho, wewe umekuja ukidokoe. Kesho kutwa tena wengine paka mtu anakuona na miwani yako kama yaitaka hii ya macho basi sio ya uvulana. Hii miwani nipe mimi. Shakuwa wao tena. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kuvipa nyongo vyote vilivyokuwa vya watu ili tuendelee kupata mapenzi ya watu. Mwenyezi Mungu ajalie haya yawe mepesi kwenye mioyo yetu ili tufaulu katika hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.